Hatua hiyo ya kamati ya uongozi ya bunge inayowajumuisha wenyeviti wa kamati zote za bunge kukutana kwa dharura chini ya spika wa bunge hilo Mheshimiwa Anne Makinda imefikiwa na naibu spika Mheshimiwa Job Ndugai baada ya wabunge takribani 10 kusimama na kuomba mwongozo wa spika kutokana na shutuma hizo.
Mheshimiwa Spika, alikuwa naomba mwongozo wako kwamba kwa nini sasa ofisi yako isiamue kuzivuruga kamati kadhaa ambazo zinatuhumiwa kwa rushwa, ikiwemo kamati ya kudumu ya Bunge ya serikali za mitaa inaongozwa na Mheshimiwa Mrema.
Mheshimiwa Naibu Spika, mawazo yangu pamoja na Nasari na Baruani, lakini naomba na majina yatajwe, maana kila tukipita barabarani sisi tunakuwa hatuna raha, tunanyanyaswa, tunadhalilishwa bunge lote kwa ajili ya watu wachache. Nilikuwa naomba kuwataja majina hadharani ili kila mtu afahamu, wajulikane hao wabunge wapenda rushwa, na ikiwezekana wafukuzwe bungeni moja kwa moja.
Kwa hiyo hatua ya mwanzo ni hatua ya kusaidia kamati kuweza kufika mahali pa kuweza kufanya uchunguzi ambao imeumbwa kamati hiyo ifanye na Mheshimiwa Spika. Na naiagiza kamati hiyo kufanya kazi hiyo mara moja, kufanya kazi hiyo kwa haraka iwezekanavyo. Na niwaambie tu waheshimiwa wabunge kwamba katika kamati ile Mheshimiwa Spika ataiangalia vizuri zaidi kamati ya maadili. Kama kuna wabunge ambao wana conflict of interest kama ambavyo baadhi mlikushaeleza huko nyuma, hatua zitachukuliwa za kuhakikisha kwamba hawashiriki katika mchakato wa zoezi hili.
Aidha, suala la mgomo wa walimu ulioanza hii leo nao ukachukua nafasi yake bungeni baada ya wabunge kadhaa kuomba mwongozo wa spika ili kulijadili suala hilo kutokana na athari zake katika taifa na udharura wake.
Ofisi ya halmashauri ya mji imechomwa moto, magari yanapasuliwa na mambo mengine. Sasa wakati tunasubiri hatima ya mahakama, je, mwongozo wako sasa tulikuwa tunataka bunge linachukua hatua gani ya dharura bila kuingilia uhuru wa mahakama katika kuhakikisha tunapatia suluhu swala hili? Mheshimiwa Naibu Spika, naomba mwongozo.
Swala hili la mgogoro wa walimu lilipelekwa kwenye kile chombo cha usuluhishi CMA siku ya Ijumaa na wakashindwa kuelewana. Kwa hiyo serikali imepeleka swala la walimu mahakamani na leo pande zote zinapeleka submission zake, na kesho saa 7 swala hilo litasikilizwa mahakamani.
Katika hatua nyingine, kambi rasmi ya upinzani bungeni kupitia kwa mnadhimu mkuu wa kambi hiyo Mheshimiwa Tundu Lissu akakutana na vyombo vya habari na kutaka suala la naibu kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Zitto Kabwe lichunguzwe na ukweli uwekwe hadharani. Pia akachukua nafasi hiyo kutaja majina ya wabunge wa kamati ya nishati na madini wanaoshutumiwa kwa kufanya biashara na TANESCO.
Ni hao wafuatao, na haitakuwa vibaya kuwasema, ili kama kuna mtu anayeweza kusema hawa hawajafanya, basi na iwe ni hao wafuatao, na haitakuwa vibaya kuwasema, ili kama kuna mtu anayeweza kusema hawa hawajafanya, basi na iwe ajitokeze mtu wa aina hiyo. Kuna Mheshimiwa Sara Msafiri na Mheshimiwa Munde Tambwe. Hawa wote ni wabunge wa viti maalum, na wao wamekuwa wanafanya biashara na TANESCO. Walikuwa na tenda ya kuiuzia TANESCO matairi. Mheshimiwa Charles Mwijage ni consultant wa Puma. Mheshimiwa Nasir Abdalla ni mmiliki wa vituo vya mafuta. Mheshimiwa Mariam Kisangi nafikiri anatoka Temeke, na yeye vile vile anamiliki kituo au vituo vya mafuta. Mheshimiwa Ole Sendeka ndio amekuwa mtetezi mkubwa wa hayo makampuni yaliyonyimwa tenda ya kugawa mafuta kwa IPTL. Na vile vile Mheshimiwa Vicky Kamata na yeye vile vile tunaambiwa kuna mgongano wa maslahi na kuna mambo ambayo pengine si vizuri sana kuyasema.
Bajeti ya Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii imeonekana kufunikwa kabisa na masuala ya tuhuma za rushwa na mgomo wa walimu hapa bungeni, licha ya waziri wa wizara hiyo Dr. Hussein Mwinyi pamoja na kamati ya kudumu ya bunge pamoja na taarifa ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kupata fursa ya kuwasilisha hotuba zao za bajeti.
Hospitali ya Taifa Muhimbili iliimarisha utoaji wa huduma za ubingwa na ubingwa wa juu kwa kufanya upasuaji wa moyo, usafishaji wa damu kwa wagonjwa wa figo, upasuaji kwa kutumia endoscope na kufanya uchunguzi wa magonjwa kwa kutumia mashine za kisasa za fluoroscopy, CT scan na MRI. Tangu huduma ya upasuaji mkubwa ya moyo ilipoanza mwaka 2008, jumla ya wagonjwa 340 wamefanyiwa upasuaji. Kati ya hao wagonjwa 75 walifanyiwa upasuaji katika kipindi hiki.
Licha ya ukweli kuwa hii leo ni zamu ya kujadiliwa kwa bajeti ya Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, lakini bajeti hii inaonekana kufunikwa kabisa na swala la tuhuma za rushwa pamoja na mgomo wa walimu. Kutoka bungeni mjini Dodoma, Emmanuel Buhohela, ITV.